Mimi ni Makoye Kadoke, ni mwenyeji wa Kakola ya Kanangwe.
Sawa, labda kwa upande wako kuhusiana na hili tukio likoje na ni nani kwenye hii familia?
Upande wangu kwenye hili tukio, mimi kwenye hii familia, mimi ni kama kwa dada yangu, kwa shemeji yangu. Huyu aliye marehemu aliyefariki ni nani, ni mdogo wangu. Basi
Labda taarifa za kifo zikoje kwa kuhusiana na huyu ndugu yenu? Inaelezwa alikuwa amekunywa pombe kweli?
taarifa za huyu marehemu kwa sisi mwanandugu, mimi kama mwanandugu nimekuta taarifa hiyo hiyo ya kwamba naziisha kwamba alikuwa ametumia pombe, lakini baada ya kuja kumwangalia kumchunguza vizuri, kaonekana si pombe, kaonekana amefanyiwa ujinsia ya ukatili, kupigwa kabisa, amepigwa ndugu yangu marehemu
Na mlimkuta kwenye hali ya kupigwa ngeo ni sehemu gani?
sehemu ya uso. Alikuwa na umri wa miaka 45. Kweli hiyo hali tulikuwa tunataka tujiridhishe kwa sababu yule ndugu yetu ametoka akatoka kwenda kunani kufanya starehe zake, lakini sasa hatujiridhishi na kifo chake kwa sababu imeonekana kwamba amepigwa kule alikokuwa amefanya nini, ananywea.
Semeni Milaba Dundo,
Hili tukio vipi? Huyo ni nani yako?
binamu yangu.
Maana mna ndugu mnasema kwamba mna hofu na kifo chake hakijasababishwa na pombe. Mnaliomba nini jeshi la polisi?
Kwa sababu yeye alikuwa amekunywa, lakini tumemkuta wakati wa kumuosha tukakuta ana ngeo usoni.
Ni ngeo ambayo inaonyesha alikuwa amepigwa kitu kizito ama ni ya kudondoka?
Amepigwa kitu kizito. Sisi tumekuja, mimi nimekuja nimefika hapa saa 5, lakini nikafika tukakaa tukaenda kumuosha, kumuangalia, kukuta sasa ana ngeo amepigwa hapo kichwani. Sasa tukajua kwamba hivi huyu ameshapigwa akafanyaje, ndio akafariki, labda ndio akamzoa akampeleka hapo kwenye mti.
Ila polisi wanasema ni pombe.
Wanasema ni pombe, lakini
Kwa mnawaambia nini polisi wachunguze upya?
wachunguze upya.
Huenda kuna mtu kafanya.
Yeye amepigwa kabisa, sio kwamba hivi yeye amekunywa pombe ndio akaumia. Yeye amepigwa ndio akapelekwa pale kwenye mti.
Jina naitwa Mangi Mwakalongo Mchele, mimi ni mkazi wa kijiji cha Ibambula, lakini kwa upande wa huyu bwana namfahamu vizuri sana kwa sababu tumezaliwa naye kijiji kimoja kinaitwa Nyashinge, kata ya Isebia. Alikuwa anatumia pombe sana, yani kupita kiasi, maanake hili limeshakuwa kama zimu sasa la ukoo wao, kwa sababu kama navyosema kwamba mimi namfahamu, na isitoshe pale alishawahi kuolewa hapo dada yangu, kaka yake alimuoa. Yaani mzee huyu kijana au huyu bwana babake mzee Kadoke Nyanda naye alifariki ajili ya pombe, na alikuwa na kaka yake anaitwa Jonas. Jonas Kadoke naye alifariki ajili ya pombe. Kwa hiyo na huyu bwana Shidonge naye amefariki kwa hiyo hilo tatizo. Kwa hiyo limeshakuwa kama mzimu, ina maana kwa ujumla wao huwa wanapenda sana kunywa pombe. Kwa hiyo nilikuwa namfahamu sana, na sio mara ya kwanza tu nani kupata, ina maana angefariki zamani, ameshanusurika mno. Babake alifariki ajili ya gongo, na maana alikunywa gongo mpaka akazidiwa akafa, na kakake ni vile vile alikunywa gongo mpaka akazidiwa akafa.
Kwa hiyo kuna msimu kama wa pombe na watafuna.
Na maana wote wao babake na kakake walifariki kijiji cha Nyashinge huko kata ya Isebia.
Kwa majina naitwa Jumanne Richard Manyasa, mwenyekiti wa hospitali ya kijiji cha Ikunguigazi.
Pengine huyu mkazi alikuwa ni mkazi wa wapi?
Huyu mkazi ni wa Ikunguigazi, lakini kwa maisha aliyokuwa anaishi sana ni kijiji jirani cha Ibambula. Kwangu wamehamia hivi karibuni, hajamaliza hata mwaka,
Alikuwa ni anakadiriwa kuwa na umri wa miaka mingapi?
miaka 46 au 48.
Inaelezwa chanzo labda cha kifo chake mlikuta kwenye mazingira gani?
Kwenye mazingira ya kifo chake tulivyomkuta, mimi mwenyewe kama kiongozi nilipata taarifa kwenye mida ya saa 1 asubuhi ya jana. Baada ya kupata taarifa kwamba kuna mtu huku kaonekana kama amekaa, lakini kumbe amekufa. Kwa hiyo tulivyokutana pale tukamtizama kweli, tukaona kweli amekufa, na baadaye taarifa polisi tukapeleka, polisi wakaja na wakachunguza, wakaona, wakishirikiana na daktari wakaona kweli huyu amekufa na kifo chake amefia sehemu nyingine, na kwa Ikunguigazi hapa ameletwa kwa eneo alimo.
Kwa hiyo huenda kuna mtu alimleta.
Inawezekana kuna watu waliomleta, make kwa mazingira waliochunguza maaskari Wakadai kuwa huyu tayari atakuwa amefia sehemu nyingine na ameletwa pale. Yaani mimi kwa wananchi wangu natoa wito wa kwamba wawe na tahadhari, hasa hizi pombe ambazo ni haramu, pengine labda waziache kabisa kuzitumia, maana hazijaruhusiwa na serikali, kwanza ni hatari. Mimi natoa wito wa kwamba wananchi wawe makini na wawe wepesi wa kutoa taarifa pindi wanapoona mtu amezidiwa baada ya kuonekana ametumia pombe.
Ni kwamba tumepigiwa simu mida ya asubuhi kwamba kuna mtu ambaye amekutwa amefariki kwenye kitongoji cha Maendeleo, kijiji cha Ikunguigazi. Baada ya kupata taarifa hiyo, ibidi tuwasiliane na mkuu wa kituo cha kipolisi Lulembela. Baada ya kuwasiliana naye, tulifika eneo la tukio. Bahati nzuri mhusika akawa ametambulika, anatambulika kwa jina la Shidonge Kadoke, ambaye hapo mwanzo alikuwa anaishi kijiji cha Ibambula na mama yake, lakini wakawa wamehama na yeye alikuwa yuko tu maeneo ya Lulembela.
Na ilibainika mlimkuta kwenye mazingira gani?
Mazingira ni kwamba alikuwa ameanguka kwenye mti, yuko tu kwenye mti hapo amelala, ambapo inaaminika kwamba alifia, lakini ninaamini taarifa kamili polisi wanaweza wakawa nazo, lakini kwa mujibu wa taarifa za madaktari, taarifa za awali za madaktari, inaonekana mhusika alikuwa amelewa, kama alikufa sababu ya pombe. Lakini taarifa kamili nadhani polisi wanaweza wakatoa taarifa kamili ambazo zitakuwa zina uhakika kabisa kulingana na uchunguzi wao ambao watakuwa wameufanya.
So labda kama afisa mtendaji wa eneo husika, unaambia nini wananchi wako kuhusiana na huenda kama ni matumizi ya pombe au huenda kama ni mambo mengine, lakini kwenye swala la matumizi ya pombe ambayo umejiridhisha awali kwamba ndo chanzo, unaambia nini wananchi kuhusiana na matumizi ya pombe kupita kiasi?
Ni waasi tu wananchi, tunajua pombe ni starehe, lakini tuitumie kwa kiasi, na kikubwa zaidi ni kwamba wajitahidi wapate chakula, wasilowe kwenye pombe sana. Wakumbuke pia kutumia pombe kupita kiasi ni hatari kwa afya zetu.
Na kuwa na majeraha yote.
Sasa kwenye majeraha nadhani hapo inakuwa sasa ni kitaalamu zaidi kwa polisi pamoja na daktari ambaye alimfanyia vipimo mhusika.
Na hili tukio ni la kwanza kutokea ama ni tukio la ngapi kutokea kwenye kata yako la mtu kufia labda barabarani, shambani, kulingana na sababu ya pombe au?
Hili nadhani ni tukio la pili. Ni tukio la pili. Kuna moja lilitokea kijiji cha Kagera ambapo kuna mzee naye alikutwa amefariki yuko shambani, ambapo pia iliaminika kwamba amefariki kwa matumizi ya pombe.